Ndugu watazamaji, naleteni nyumba hii hapa hii. Nyumba ambayo ipo Chanika Mwisho, jiji la Ilala, Dar es Salaam. Ni nyumba ni vitatu vya kulala, kimoja ni master bedroom, ina sitting room, ina dining na jiko na public toilet. Ni nyumba yenye maji na umeme. Ipo Chanika Mwisho, jiji la Ilala. Nyumba yetu ndio hii hapa hii. Tunaizunguka jinsi ilivyo, tuangalie mandhari yake jinsi ilivyo. Yes, na ndio ubavu wake huo. Nyumba bei yake ni milioni 25, mazungumzo yapo. Na vyumba vitatu vya kulala, kimoja ni master bedroom, ina sitting room, ina dining na jiko na public toilet. Ni nyumba yenye maji na umeme. Nyumba kama tunavyoona ndio hii hapa hii. Tunazunguka vizuri tuangalie nyumba yetu jinsi ilivyo. Na huu ndio upande wa nyuma nyumba yetu. Bei yetu ni milioni 25, mazungumzo yapo. Nyumba yetu ndio hii hapa. Na vyumba vitatu vya kulala, kimoja ni master bedroom, ina sitting room, dining, jiko na public toilet. Ina maji na umeme. Bei yake ni milioni 25, mazungumzo yapo. Tunaingia vizuri ndani tuangalie jinsi ilivyo nyumba yetu. Na huu ndio upande wa jiko. Huu ndio upande wa jiko. Tunazunguka vizuri nyumba yetu iangalie jinsi ilivyo. Yes, ndio jiko lake tunavyoliona. Ni mkabati tu bado. Na hii tunaangalia hapa ndio dining yake. Dining safi kabisa. Nyumba yetu ni bado finishing tu chache ya kumalizia. Hii ndio dining yake safi. Na hii tunaangalia ndio sitting room. Sitting room kubwa kabisa kama tunavyoona iko vizuri sana. Bei yake milioni 25, mazungumzo yapo. Bado juu banda tayari bado single bado kumalizia. Bei yake ni poa kabisa. Nyumba yetu ndio hii hapa. Kuna baadhi ya vitu tu bado havijamalizikia. Tunazunguka vizuri tuangalie jinsi ilivyo nyumba. Iko safi, ni sitting room na hii hapa ni dining. Na huu ndio upande wa kuja katika public toilet. Hii ndio public tunavyoona jinsi ilivyo safi kabisa. Na hivi ndio vyumba vyake. Hiki chumba cha kwanza ambacho kina master bedroom na chumba cha pili kipo mlango wa mwisho kule na cha tatu. Nyumba ipo Chanika Mwisho, jiji la Ilala, Dar es Salaam. Wote mnakaribishwa na bei yake milioni 25, mazungumzo yapo, wote mnakaribishwa.